Ulimaliza kifungo chako cha mwaka 1 na siku 2 ama uliweza kupenya?
Ndio hiyo sasa ninakupa, ndio mwisho, tunakaribia mwisho. So tukaenda kwa jaji, jaji akaangalia akasema, akaangalia sababu zingine zote, lakini akachukua sababu moja akasema kifungo cha mwaka mmoja na siku 2 hakipo kisheria. So hakimu aliokufunga mwaka mmoja na siku 2 amekufunga kimakosa, kwa mimi natengua hiyo hukumu ya mwaka mmoja na siku 2. So itabidi tu umalizie kile kifungo chako cha miezi 5 uliofungwa mwanzoni, basi ukaendelea na mambo yako. Sasa kipindi hicho mimi tayari nishamaliza kile kifungo cha miezi 5. Kwa hiyo maana nilivyosema tu hivyo, na maana nikaa sana kwamba ameniachia huru.
Huru.
Wananchi walikuwa pale walishangilia sana, askari walinuna, midomo ikavimba na kupasuka, kajua balaa limerudi. Kwa sababu huyu balaa karudishiwa na udiwani, kwa sababu ina maana udiwani umerudi. Umeona bana? Basi hivyo fika sasa nitakiwa niachie siku hiyo. Wananchi walijaa sana gerezani. Sikuachiwa.
Mahakamani unamaanisha? Yeah.
Mahakamani na gerezani, kwa sababu ukiwa umeshafungwa hauwezi kutokea mahakamani.
Wacha.
Ukiwa mahabusu ukiachiwa na mahakamani unaondokea hapo hapo, unajiondokea zako unaenda nyumbani.
Inabidi urudi.
Lakini ukiwa umefungwa lazima uende kule gereza likuachie sasa lenyewe, usaini na kila kitu, chukue vitu vyako ulivyo navyo uondoke. Kwa nilivyopelekwa, napelekwa na nili, napelekwa gerezani, nimepelekwa kwenye gari la wazi, watu Kigoma nzima ishajua kama Baba Levo ameachiwa.
Gerezani.
Kuna pita hivyo watu, yani unajisikia, yani unajisikia raha, yani ile ambayo, yani mimi ni kiboko.
Kama Mandela. Mzee unajiona Mandela?
Huyo Mandela mwenyewe akasoma. So wananchi mapikipiki yakawa yameunga, anafuata ile gari mpaka wapi gerezani. Mkuu wa gereza akasema hatuwezi kukuachia leo kwa sababu ya usalama na nini na nini, itabidi tukuachie kesho, utaondoka kesho kwa sababu ushaachiwa huru, hiyo haina shida, utaondoka kesho.
Hiyo ilikuwa ni late ama ilikuwa muda ambao pengine walikuwa wanaweza kukuachia?
Nilikuwa natakiwa nilikuwa naweza kuachiwa. Lakini sasa waliona ile kwa sababu umma umejaa sana pale ingeleta shida. Alafu ilikuwa ni karibia na uchaguzi wa serikali za mitaa. Bas mimi nikasema mimi kulala siku moja hiyo is not big deal. Japokuwa jela siku moja ni kubwa sana, lakini sasa nilikuwa nishazoea. Bas nikaenda watu wa kufungwa wenzangu wakanipongeza, Baba Levo ongea, tulijua tu ni fiti na siasa zenu hizo, acha siasa na nini na nini. Nikasema mimi siasa siwezi kuacha kwa sababu kazi yangu ni kutetea watu. So it's not a big deal. Bas wakaenda wale magereza wakawaambia wale wananchi pale, bana Baba Levo tutamwachia kesho saa 4. Kwa nende nyumbani atarudi saa 4. Lakini magereza walikuwa na technique, asubuhi ilipofika saa 12, kwa sababu kikawaida mfungwa anaamka saa 12 anakunywa uji. Baada ya hapo kwenda kufanya kazi, kurudi saa 8 ni chakula cha mchana. Kama nimetoka kulima ni mbali, mtarudi saa 10 saa ngapi, lakini saa 10 ni muda wa kuingia ndani, mnavua mashati wote, mnaingia, mnaelekea kwenye selo zenu, mnapanga mstari, mnaingia, mnahesabiwa, basi biashara imeisha.
Kuoga saa ngapi hapo?
Kuoga unaweza ukaoga wa usiku wakati mmeingia gerezani, lakini ukimaliza kula mabafu yako wazi.